Tuseme wewe bwana uko na bibi, mumeambiana na huyu bibi mtaishi maisha mpaka Mungu arudi, si ndio? Mnakubaliana, mnaenda kanisa, mnafanya nini? Harusi. Alafu kikaa miaka 2, 3, 4, 5, 10, watoto wanakuja, maneno inaanza kwenda hivi. Mlikuwa mmeambiana mtaishi milele, lakini sasa ukifika hapa Kagio, mtoto wako ndio wa kwanza kusema, angalia baba yangu hata hafanyangi kazi, mama ndio anatuleteanga chakula. Angalia huyu baba yangu hata hawezi kuleta chochote kwa soko. Anasemea wapi? Na mtoto ni wako. Bibi yuko hapo anauza mboga, lakini haongei, hachapi watoto, hawakanishi. Utasema watoto wametumwa na nani? Si utasema ni mama. Mkifika nyumbani anakupikia vizuri, anakwambia wewe kula chakula usijali. Kesho ukifika Kerugoya watoto wako ndio hao. Angalia baba yetu, hajui kutuletea chochote, kwetu ni mama yetu hufanya kazi. Hiyo ndoa hata kama unaitaka utawezana nayo? Ona mami wanyu gũkũ berutha akwĩre caria mũndũ ũngĩ. Na kwa hivyo pia kwa maneno ya siasa, kiongozi amechaguliwa kuonesha watu njia. Sisi tumeangalia Kenya yote, tumesikiza, tumejua unaweza kuwa umependa mtu sana, lakini hakuna mahali huyo mtu anakupeleka. Kweli rongo? Kwa sababu dunia ni kubwa. Kwa hivyo ukiona maneno ya BBI tumeisoma, wale watu wanafaidika na hiyo BBI ni sisi. Hiyo BBI isipopita ni sisi ndio tutakuwa tunaumia. Kwa hiyo BBI tunasema hata pesa za kahawa tunazitaka. Pesa ipewane kulingana na production, productivity. Nyinyi ndio mnatoa chakula ile mingi sana huku. Kwa hivyo pesa zikipeana za fertilizer mkuwe mstari wa mbele, kwa sababu nyinyi ndio mnalima, si ndio? Kama ni soko zinapeanwa za vitu za agriculture, tunaanzia na watu wale wana produce. Hiyo iko shared prosperity chapter kwa BBI. Hiyo matusi inaleta maendeleo, na watu wa Kenya wanaweza endelea bila nyinyi. Nisiwadanganye, nijirokete. Watu wa Kenya wanaweza, msipojichunga na msipojipanga mtafanya nini? Na msikubali kugawanyishwa kama watu wa Mount Kenya. Tuseme watu wa Mount Kenya watasema wataenda upande ule, tutapewa ile kiti kubwa. Ile kiti kubwa zaidi. Mtu akitupatia kadogo, mwingine atupatia kubwa, tutaenda upande wa ile kubwa. Kwa sababu tunataka pia sisi tusaidike kama watu wa Mount Kenya. Hatutaki kukua nje ya serikali. Mmesikia kila mtu akisema hatutaki kuwa nje ya nini? Ya serikali. Hata sisi hatutakubali kuwa nje ya serikali. Mtakubali kweli? Kwa sababu mkikuwa nje hamtasaidika. Ndio kwa sababu kila mtu anataka uongozi Kenya. Na ndio tunasema wapanue hapo juu, waongeze makabila pia, sisi bado tukue wapi? Hapo. Ndio tuweze kusaidia vijana wetu. Hapo tumekosea? Hatujakosea. Kama mtu ako na vita na BBI akuja waambie ni kipengo kigani mnaona kimeharibu. Ni kipengo kigani hakisaidii watu wetu. Lakini ukiangalia sisi ndio tunafaidika. Sasa tungekaa hapa, nani angetuandikia huko? Alafu muamke siku moja mkute imepita, kwa sababu itapita. Wale wanapitisha sio watu wa Mount Kenya peke yake. Wale wanapitisha ni watu wa Kenya yote. Na Kenya yote inaweza pitisha kama mko nje. Alafu mwanze kusema oh, sisi tuliambilia nani kiti. Mimi nasema hivi, na ndivyo nimesema saa hii. Saa zingine tuongee ukweli. Tuongee nini? Na tuache kufundishana kukoseana heshima. Wewe kama mzee uko na nyumba yako, unaweza kubali bibi yako akukosee heshima ama watoto wako? Hata tuache kusema hivyo. Unaweza kubali jirani akukosee heshima? Haiwezekani. Sisi vile tunasema ni Uhuru Muigai Kenyatta apewe heshima yake, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa Kenya. Ako na miaka yake imebakia ya kufanya kazi, tumpe heshima yake, matusi tuache.